Zote kuziangalia. Hii afande.
Sita, saba, ya nane, ambapo gari yako sisi tunajua huko, hata kama kuna walinzi nje, ila sisi bado tunailinda.
Na hatua mnazozichukua kama linatokea tatizo first yani ile
Simu zipo. Tumia simu.
No. Mkuu wa shule, hayo maelekezo. System ni nzuri, lakini unapoamua kufanya system kama hii lazima uwe na visaidizi. Huyu anaona tukio, jinsi la kulichukulia lile tukio kwa haraka, kwa sababu mpaka kushuka ngazi tayari mtu ameshapigwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Fanya means ya kupata radio, sawa?
Radio tunazo hizi ndio tunatumia hasa, ila baada hapo tutakuwa na radio.
Mnazo wawe nacho. Jambo wazima? Wajuo. Karibuni wapi?
Kwa ipo kazi kwa kuingiza vitabu kwenye data, lakini sasa hivi mtandao hauna, ni sita.
Sawa.
Kwa michango ya watumishi na ada zetu skuli mwaka mmoja. Na baada ya mwezi kabla ya kuchukua ghorofa ya kwanza tayari wakabusti pale kutia pesa kwa ajili ya mradi ukawaletea hiyo sasa hivi ni ghala kubwa.
Kwa mteule.
Kama
Niambie. Unatoaje vifaa vyako hivi?
vifaa afande tunapokea kwa mujibu na tunatoa kwa mujibu na tunapokea. Baada ya kupokea tunatoa kwa maandishi.
Kwa maandishi. Sio kwa unatoa vikafanyiwe kazi alafu inarudisha.
Tunatoa kwa maandishi. Yaani tunatoa kwa maandishi, tunarejesha tunapokea kwa maandishi.
Kwa maandishi. Na kazi zinazokwenda kufanya nje wewe unatakiwa uzijue au unatoa?
La, lazima nijue.
Hapo kwa peke yako, unajua askari wako hapo.
Tuko watatu. Tuko watatu. Tusaidia.
Kwenye mlango unaona unataka kutambulisha. Wanafunzi hamjambo? Elimu mnayopata inatosha? Hao walimu askari raia?
Askari wote wote askari.
Wote askari.
Na hao 78 wanafunzi wa mwaka wa pili, 6 wanaume, 72 ni wanawake. Kwa sasa hivi tupo katika kipindi cha mazoezi ya vitendo, kwa ndo tupo katika masuala hayo ya nani hiyo, lakini kwa hivi sasa tunaona
Kutoka hapa mnaweza kujiendeleza kama nyinyi wenyewe kabisa. Sasa tujitahidi, sawa? Kutoka JKU watu wakukimbilie, sawa eh? Yaani ushonaji, yani kamata material, sawa? Ukifika nyumbani kule si hawakai hapa, wana wako nje.
Field tutakuwa tunatoa nje field. Mara nyingi wanachukuliwa ndani ya askari, kwa sababu mwaka jana walitoka wengi tu, wamechukuliwa na KVZ, wachukuliwa na fire. Kiufupi kwa mazoezi wanatoka vizuri, ni mwanafunzi mwenyewe awe mtata, lakini kwa ufupi wanatoka vizuri kabisa.
Na tujitahidi mtu akitoka hapa wakununulie sawa eh?
Sawa sawa sawa.
Jitahidi kuwafundisha wanafunzi na kama wako nyumbani, ukifika kule mwambie mzazi akununulie cherehani, sawa? Sio kutoka shule umeacha kila kitu. Umeelewana eh? Mwambie wazazi pamoja na hali ngumu, lakini uwe na cherehani chako. Ukitoka kule ufanye mazoezi. Umeelewana eh? Jitahidi ajira hizo.
Afande, sare ya skuli
Kwanza nawashukuru sana. Ziara ilikuwa ya mafanikio kiujumla. Shule ya JKU kimajengo iko vizuri, kitaaluma kwa sehemu ambazo nimetembelea nayo pia iko vizuri. Kubwa tu nimewashauri hasa mwalimu mkuu kuongeza juhudi katika ufundishaji wa wanafunzi wetu, ili vijana wetu wanaposoka JKU, shule ya JKU, wawe wanafunzi ambao weledi, ambao wanauzika katika soko la ajira. Hilo kama mimi mkuu wa JKU nalisisitiza. Shule ya JKU kubwa nataka iinuke, iwe shule bora ikiwezekana kwa Zanzibar na Tanzania.
Kuhusu ishu ya wanafunzi nimeliona na nimepata katika ripoti za mwalimu mkuu. Kubwa hapa ni kusisitiza weledi wa kupokea wanafunzi, weledi wa kupokea wanafunzi, na ifanyike interview. Hizi interview ni muhimu sana ili kupata wanafunzi bora. Najua shule ndogo, juhudi za kuiboresha na kuipanua shule yetu tutazichukua ili Wazanzibari ambao wanahitaji shule hii wapate nafasi. Lakini kubwa ni kufanya interview na kuchukua watu wenye sifa, kwa sababu shule yoyote bila kupata wanafunzi wenye sifa maana yake mnaiangusha skuli. Kwa hiyo kubwa, wanafunzi wenyewe wawe waelewa, wajitahidi kwenye masomo yao, ili akija hapa akifanya interview apate nafasi. Kwa hizi nafasi chache tulizonazo, wakati tunaendeleza juhudi za kuinua au za kujenga, kupanua skuli yetu, ili kila Mzanzibari ambao anahitaji shule ya JKU aje hapa na atoke auzike mbele. Kwa kweli walimu wangu, kama nilivyosema katika kusamu hapo baada ya matembezi, na waahidi kwanza kuwapa motisha kwa mwalimu yoyote ambaye atafanya vizuri, ili shule yetu inuke na wanafunzi wetu wapate elimu iliyo bora. Sio bora elimu, tunataka elimu iliyo bora. Kwa hiyo motisha huu mimi mwenyewe kama mkuu wa JKU naahidi kwa walimu ambaye atafanya vizuri kwa wanafunzi wake, naahidi tutamotisha ili walimu, ikiwezekana hata walimu nao wakimbilie shule kuja kufundisha JKU, tupate walimu bora. Tunachohitaji ni walimu bora ambao watatoa elimu iliyo bora, sio bora elimu. Wito wangu wananchi, hii shule ya JKU ni Wazanzibari wote. Nawaomba wananchi ambaye yuko tayari, na nahimiza kabisa waje JKU, shule nzuri yenye mafanikio, yenye walimu wazuri ambao wana taaluma zote ambazo zina weledi, ambaye mwanafunzi akitoka JKU katika soko la ajira, soko la kwenda chuo kikuu, soko la kwenda vyuo vya ufundi, chuo chochote anauzika. Nakwambia nilipoiona tukajua hapa.
Hapa na kitu.